Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi Ndugu wa Mume. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mke ambaye ni Karisma alinyanyaswa katika familia ya mume wake kwamba yeye ni mgumba hawezi kuzaa. Lakini ukweli ni kwamba mume wake ndio alikuwa na tatizo la kutokuweza kumpatia mimba. Mwisho siku aliomba aende kwa kupumzika ambako ni kijijini. Alipofika huko alikutana na mwanaume ambaye anaitwa Collins. Alionekana kumchukia, lakini bado alikuwa na hisia naye zilikuwa zimeanza kujenga katika moyo wake. Mwishoni kabisa ilionekana kwamba simu zilichanganywa. Lali ambaye ni mdogo wake na Karisma alichukua simu ya Karisma na kumpelekea Collins, wakati Karisma mwenyewe alikuwa amechukua simu ya Collins. Nini kilitokea? Twende pamoja tutajua ndani ya sehemu ya pili ya simulizi Ndugu wa Mume. Mtunzi wa simulizi anaitwa Salma Rashid Ramadhan. Bibi huyu unampata kupitia nambari yake ya simu 0676 168 448. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini inapatikana yote ndani ya application inayoitwa SMix App. Umeona bana? Lakini pia kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 utaipata huko pia. Twende pamoja ndani ya sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Baada ya dakika kadhaa alionekana Collins akiwa ndani ya gari lake huku akiwa ameshikilia simu mkononi na kuibonyeza bonyeza. Alichora pattern kwa kutoa lock ila haikutoka lock. Na hapo ndipo aliposhangaa baada ya kukutana na sura ya Karisma kwenye screen. Hii ni nini? Alijiuliza akianza kukagua na aligundua kwamba sio simu yake. Pumbavu. Alitukana na muda huo simu iliita. Halo. Ilisikika sauti ya Karisma alipopokea simu na ukimya ulitawala. Halo. Alitazama na namba ilikuwa ni ngeni. Halo, nani? Simu ilikatwa. Nani huyo? Alijiuliza na kutoa lock kwenye simu yake kisha akaingia upande wa call na kuipiga tena ile namba, lakini simu ilikatwa. Huyu ni mjinga nini? Alirudisha simu mfukoni pasina kugundua kuwa wala simu haikuwa ya kwake. Nimempigia Collins, cha ajabu ni kwamba kapokea mwanamke. Ilikuwa ni sauti ya Mage iliyomshangaza sana mume wa Joshua. Yaani simu ya Collins kapokea mwanamke? Ndiyo, alijibu Mage na wakazungumza wote. Kathe. Sijui, sijasikia ile sauti kwa uzuri, ngoja kwanza niipige tena. Alirudia kupiga tena na Karisma alikata. Iliita tena na akakata, kisha ilipoita alipokea bila hata kutazama skrini. Nini? Nini? Nini unasumbua? Jamani, bado tu hujampa Collins simu yake? Ilisikika sauti ya mamake na Collins ikiwa inaulizia swali hilo. Collins aliuliza kwa mshangao kisha akaitazama simu ile na kusema, mbona ni mama huyo? Mama, aliita na Juliana aliitika. Abe. Karisma alitazama namba baada ya sauti kumchanganya na alianza kuomba radhi. Samahani, mwenye simu hii hapa alikuwa hapa kwetu, sasa sijui tumebadilishanaje simu hapa tena kwa sababu simu zetu zinafanana. Ameenda wapi Collins? Ameondoka hapa na mdogo wangu Rali. Ah, wewe na Collins mna urafiki wa muda gani? Hapana, mimi sina urafiki naye. Ni mdogo wangu tu ndio rafiki yake huyo, maana anamuita bro. Ah, kwa hiyo umeshajenga urafiki na bwashe wake tayari, si ndio? Haya, haya mkwe. Wewe unakuja lini kuniona? Ah, mimi sina uhusiano naye wala, alisisitiza Karisma. Sawa, chukua namba zangu, siku ukitaka kuja utanijulisha eh. Collins akija mwambie kwamba nampenda. Juliana alikata simu yake akicheka na Joshua alimuuliza, mkwe gani huyo? Alibaki akijichekesha tu huku akisema kwamba naletewa mkwe siku sio nyingi. Ray na Pip, embu harakisheni bwana, mnanichelewesha mimi hapa. Bibi, tayari. Alitoka Pip kisha naye Ray alitoka akiwa amebeba kibegi chake kidogo. Bibi, hili begi la baba alinunulia. Sawa, twendeni. Aliwashika mkono wa jukuu zake na kutoka. Nani huyu anataka kuingia tena katika familia yetu? Aliuliza Joshua, na Maggie alimtizama mumewe kisha akasema, hatuwezi kumruhusu kwa sababu mimi siwezi kuwa chini mwanamke aliyekuta ndani ya hii nyumba. Collins alirudi tena katika nyumba kina Karisma na alimtuma Madaraka akamchukulia simu yake. Madaraka alirudi akiwa anaongea maneno ambayo yalionekanika kumchanganya kisha akafungua gari na kukaa siti ya mbele. Amekupigia kelele zake tena, si ndio? Aliuliza Collins. Aliguna Madaraka na kumpatia simu yake Collins, na Collins akasema, anakupenda. Nini? Aliuliza Collins kwa makini. Madaraka alitabasamu na kusema tu, nimefikisha ujumbe kwa sababu mamako hawezi kukuambia kwamba anakupenda. Yeye ndo kasema.
alafu akamsindikizia na mamako kwa juu. Washa gari. Ndio bosi, alijibu dereva na aliwasha gari. Halo, yaani wewe mgumba mile hii wa kupiga simu zangu na upokee, mwisho unakata na kuzima kabisa simu? Hao wazazi wako wanakupa kiburi eh? Sio hivyo mama, simu yangu kidogo nilikuwa nimebadilishana mwanaume. Ndio leo leo umeenda kuona, leo leo uishaanza kuwafuata waliokutoa usichana wako na kuwapa bure kabisa, wakati mtoto wangu huku anakuhudumia. Na wala usiogope kujiachia, jiachie sana wewe, si ni mgumba. Utazaje kwa mfano? Sasa ingiza tu mbegu za kila namna humo, utuletee na ukimwi huku ndani. Karisma hakuwa akizungumza chochote kile zaidi tu ya kubaki kimya akiasikiliza maneno machafu kutoka mama mkwe wake. We mgumba. Mama, nakusikia. Mwambie Robert aufungue huu mlango, kwani baada ya dakika 5 tu Jennifer atakuja hapa na sitaki aibu ndani ya nyumba. Umenisikia? Ndiyo mama, alijibu Karisma na kukata simu huku akifuta tu machozi yake. Alimpigia simu mumewe huku akijiandaa vyema na kutabasamu. Robert, aliita Karisma, sauti iliyokuwa imejaa uchangamfu. Mwanamke mbaya wewe, ndio unanipigia sasa hivi? Nilisema kwamba nimalize kazi zote ndo nikupigie. Guess nimepika nini? Utapika ni zaidi ya wale maharage tu upendao Rali. Ndiyo, nimempikia mdogo wangu. Wewe uko wapi? Chumbani kwangu. Sitaki kelele za huyo mkweo. Siwajua kabisa kwamba niko free, sitaki kabisa kushinda nyumbani. Bwana, embu toka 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 nje. Kwa nini sasa unajifungia tu ndani? Mimi sipendi hivyo eti. Karisma, kama nawe unataka kuniuza kwa hiyo Jennifer wako, kwa taarifa yako siuziki. Alafu kumbe umekimbia nyumbani kwa sababu hii. Mama ndo alikwambia kwamba uondoke ili huyo mpuzi aje. Hajaniambia bana. Mimi nijisikia tu kuja huku kwetu kukaa na mzee Chris hapa na mkewe na Lali. Alafu Robert. Naam. Lali kasema kwamba yeye anakuja, sasa mimi nafanyaje? Kwani we unataka kufanya nini? Niletee tu bwashe wangu hapa nyumbani ambo. Hata na mimi nipate mwanaume mwenzangu kwa sababu mnanipeleka lesele sana nyi watatu. Sawa, ila sasa vipi kuhusu mama? Karisma, kwanza nitakuja kuwachukua mimi mwenyewe kwa sababu wewe unaweza kumwacha bwashe wangu. Aya, basi naomba tu utoke nje wasikilize. Unajua mama yako anavyopenda kusema kama mimi nakupa kiburi. Mimi sitaki bana. Sasa natoka nawaambia nini? Vyovyote tu bana, naomba nikitoka nje kesho naje kukuchukua tukubaliane. Sawa, ila jioni. Sawa mke wangu. Sawa mke wangu kipenzi, natoka nje kwa ajili yako tu, sawa? Haya mume wangu. Nakupenda mgumba wangu. Kwenda huko. Wakati wewe ndo mgumba, mimi nakufichia tu siri. Alijibu Karisma akitabasamu, na mbele alishangaa kumwona mama yake akimtizama kwa mshangao huku akiachia boga alilokuwa amemletea binti yake. Ndio mke wangu, na nashukuru kwa sababu wewe pekee ndiye ambaye unaweza kunifichia aibu yangu. Mimi siwezi kukubali. Yaani huyo mama yako mkwe wa kipuzi kila siku kuita tu mgumba wakati bwana ndo ana ugumba. Lazima nimwambie aache kukusimanga. Mama, Robert utajisikia vizuri kwa sababu anajua siri ni baina yangu na yeye tu. Tafadhali sana mstiri mama yangu. Karisma, tafadhali. Mama, nakuomba mama yangu, tafadhali sana. Ni aibu eti. Yaani mume wangu usimtangaze mume wangu. Kama atakuita mgumba mbele yangu na kuahidi nitamwambia kwamba mwanae ndo mgumba. Robert alitoka, alifungua chumba chake na hapo alimkuta mdogo wake Penina aliyekuwa katika harakati za kutaka kugonga mlango wake. Nini? Mama amenituma nije nikuite, wageni washafika. Robert alianza safari na Penina alimuita. Kaka, yani unaenda hivyo na kibukta chako? Robert alimtizama tu kisha akafyonza na kuendelea na safari yake. Yani hapa Robert naona bado hajajiandaa. Sina mpango kujiandaa, alijibu Robert na kuvuta kiti kisha akakaa huku akijiminia kinywaji. Auntie, shikamoo. Alimsalimia mamake na Jennifer aliyeitikia salamu ile. Je, ni mambo? Poa tu, alijibu Jennifer, na Robert aling'ata sambusa huku akisindikizia na juisi. Nafikiri tupate kwanza hizi bites kwa sababu chakula nimeagiza hotelini kitafika muda sio mrefu. Leo msukule wenu hayupo kumbe? Alizungumza Robert na mamake alimtaka nyamaze. Penina alianza kula na yeye huku akiwa anachekeana na Jen, kwani walikuwa ni marafiki wakisoma chuo kimoja. Baada ya kumaliza kula walikaa sebleni sasa na kuanza kuzungumza. Nafikiri jambo nataka kuzungumza hapa Robert sio geni katika masikio yako. Ni swala tu la ndoa juu ya wewe hapa na Jeni. Na jibu ninaloweza kukupa hapa mama yangu, nafikiri kwamba halitakuwa ni geni katika masikio yako. Nimeoa na nina mke. Labda kama hujamwambia shoga yako na wewe Penina, hujamwambia rafiki yako kuwa tayari mimi nimeshaoa. Nimemwambia kuwa umeoa, tena sio tu umeoa bali umeoa mwanamke mgumba. We mbwa, aliita Robert na kumpiga na mto.
Unampigia nini mwenzako? Mwache azungumze ukweli. Alizungumza mama yao na Robert alimtizama mdogo wake kwa hasira tu aliyekuwa akijitengeneza vyema nywele zake. Hivyo Robert, haina haja ya maneno marefu, nimeshazungumza na shogangu hapa na tumekubaliana ya kuwa Jeni ataolewa na wewe hapa, baada ya muda mchache tu atabeba ujauzito. Na akishindwa kubeba, mwambie kabisa wewe kwamba utamuita mwanae mgumba na kumsakama mchana na usiku, kisha utanitafutia mwanamke mwingine. Mamae, samahani. Auntie, tayari nimeshaoa na nampenda sana mgumba wangu kama wao wanavyoweza kumuita hivyo, sihitaji mwanamke mwingine. Tuishie hapo kwa leo. Robert aliinuka na mamake alianza kumuita. Robert, mama, please niache. Nakwambia vuka kwenye hicho kizingiti cha mlango kama mimi sio mama yako. Robert alisimama na kumtizama mama yake. Rudisha hicho kiburi chako hapo mpumbavu. Yaani wewe mgumba wako ndo anakupa kiburi hivyo, si ndio? Nimesema rudi hapa, fanya haraka. Robert alirudi na kwenda kukaa kwenye kiti. Utake utaoa, usitake utaoa. Labda kama sikubeba kwenye hili tumbo kwa miezi 9. Yaani mama, hapo kwenye kuoa sahau kabisa. Yaani hata uvue nguo na kuacha laana, mimi na Karisma simuachi. Na sio mwanamke mwingine yoyote yule. Unaniambiaje wewe? Aliuliza mama yake huku akimfuata. Kwa hiyo hata nikivua nguo zangu hutafanya chochote? Haya, na kuvulia nione kama hutafanya. Mama Robert alianza kupandisha juu gauni lake na shogake alimwahi. Mama Robert, mtoto wa kiume huyu jamani, usivue nguo mbele zake. Mama Jeni, niache. Si ananiona kama mimi kama vile nimemuokota tu ya kuwa nikimwachia laana hakuna kitakachoweza kumpata. Sasa ngoja nimvulie nguo aone maungo yangu yote. Hapana hapana. Hawa ni watoto wetu tu na kuna muda wanakosea. Ila Robert hawezi kukataa kufanya nilichomwambia. Mwambie amvalishe pete Jeni kama hataki kuona maungo yangu. Mama, wewe vua tu hata hiyo ngozi ndio nimeshasema kwamba siowi. Robert aliinuka na kuondoka zake. Robert! Robert! Alizidi kuita na kulisikika tu kishindo cha mlango kufungwa kwa nguvu kweli kweli. He! Walitazamana na kupashana mikono yao. Mama, uko na kisiki cha mpingo. Mtoto gani huyu asiyejali kuhusu mama yake? Aliuliza Mama Jeni. Yaani huyu mgumba huko kijijini kwao sijui wamempa nini jamani? Akampatia mwanangu. Kwani anasikia sasa? Yaani chochote kile akiambiwa juu ya huyo mgumba anasikia kwani? Hehe, I say hapa shughuli tunayo, ila plani ya kumvulia nguo wala haijasaidia. Mama, mimi nina wazo. Alizungumza Jennifer na kumtizama mama yake mzazi. We tena, haya tupe hilo wazo lako. Niishi ndani ya hii nyumba. Hakuna mwanaume anayeweza kuniona na hili umbo langu, alafu asipagawe. Huyu ni kumtegea tu mimba huyu. Una akili sana wewe. Hapa ni kumwambia kwamba huyo mgumba wake akae tu kwao hata mwezi mzima. Lazima hapo mambo ya jipe tu. Alijibu Penina na wazazi wao walitazamana. Tena umvalie vile vifungo vyako vyepesi. Mimi tena Mama Jeni. Ina maana humjui tu Jeni wako, hakuna mwanaume niliyeweza mtaka akakwepa hapa kwangu. Alijitapa Jeni na kutabasamu. Mama Robert alitabasamu akiwatizama Jeni na mama yake. Lali, Lari. Ilisikika sauti ya Karisma ikiita na alianza kunungunika. Yaani unamwona mwanao kala kamaliza kaondoka bila hata kuosha vyombo. We, babake kamkataza kuosha vyombo, anasema ni kazi za kike hizo. Mwenzangu, vyombo vyangu naoshaga tu mwenyewe. He, huyu mzee Chris yuko salama kweli? Lali itakuwa ameenda kuchota maji. Maji mama mimi nimejaza ndani. Na amerudi jamani jioni hii, ina maana nioshe vyombo tena? Wewe toa vyombo vyangu nitaosha tu mwenyewe mama yangu. Najua kwamba wewe hupatani kabisa na vyombo. Haina shida, nitaosha tu. Alijibu Karisma na kuingia jikoni. Mama, bye. Lali alimwaga mama yake na kutimua mbio kwani alikuwa ndani ya chumba chake. Mbona nimesikia mtu akikimbia hapa, sio yeye? Ameniomba ruhusa naenda sijui kwa nani huko. Ila nimwambia kwamba sichelewi kurudi. Mama, kumbe unamficha mwanawe? Achana naye bwana. Wewe leta vyombo nioshe usuuze. Karisma alisogeza vyombo na muda huo simu yake iliita. Alitabasamu na kuipokea. Jiandae na kuja kuchukua. Robert aliita Karisma na simu ilishakatwa. He? Alishangaa na mama yake alimuuliza, kuna nini? Sijui Robert alisema kwamba eti anakuja kunichukua. Kwa nini? Na yeye ni nani wa kuja kuchukua hata hujamaliza siku moja? Kwanza aje hapa tuongelee swala la ugumba. Na msubiri hapa sana mwambie. Nani mgumba? Ilisikika sauti ya Lali ikiwa inauliza swali hilo huku akiwa ameshika lapa lake lililokuwa limekatika. Karisma alimtizama mama yake na mama yake alikohoa tu kidogo.
Collins alifika nyumbani kwao na alikutana mama yake mlangoni. Yule mwanamke yuko wapi? Usije ukamwambia tena mwanamke yoyote ule aniambia kwamba ananipenda, staki. Lilikuwa ni jibu la Collins na kuanza kupanda ngazi. Anaitwa nani? Hakupata jibu lolote lile na Juliana alitabasamu tu. Nitaenda kesho katika hicho kijiji. Madaraka, aliita Juliana na kumwambia, ulisema unahitaji mwanamke kwa ajili ya kumwoa, ndio? Nimekutafutia mmoja, ila na wewe unisaidie kufanya jambo moja. Lipi jamani? Kwanza kabla ya yote nione picha ya mwanamke. Kwani mimi niko na utani na wewe? Mwanamke naye, ila na wewe unipeleke katika hicho kijiji ambacho mmetoka. Wewe ndo ulimwambia yule binti amwambie Collins kwamba nampenda. Umemwona? Anaonekanaje? Anafika Collins eh? Juliana, katisha ndoto zako kwa sababu ni mke wa mtu yule. Alijibu Collins na kuingia chumba cha Lei. Ana mume kweli? Mimi sijui. Collins ndo ambaye alinituma tu kwao nikachukua simu yake. Wow, bab kubwa. Kumbe unapajua mpaka anapoishi. Sasa kesho twende. Ngoja nikuoneshe picha ya binti niliyokuchagulia. Juliana alitoa simu yake kisha akamwonyesha picha Madaraka. Mama yangu. Madaraka aligutuka kwa uzuri alionao na kukuta akichukua simu kwa ajili ya kumtizama vyema. Hapana, nashukuru. Sasa kesho unipeleke na mimi nakupeleka nilipomuona. Jina lake nikudokeze tu, anaitwa Penina. Aliondoka Juliana na kumwacha Madaraka katika hali ya kutaka kumfahamu vyema Penina, huku yeye Juliana akiwa ana hamu kesho pakuche aende kukutana na Karisma bila kutambua kuwa ni mtu na wifi yake, tena wasioelewana hata kidogo. Nashukuru kwa kufika hapa, tuna maongezi tena mazito tu. Mama, aliita Karisma akimtizama mama yake. Nini? Kwa nini simwambie tu kweli? Robert, huyu mkeo unajua kabisa kwamba ni mgumba, kwa nini usimwache tu na uwe mwanamke tu mwingine? Kila siku mnakuja tu nyi wawili tu. Nilitegemea hata siku moja mtakuja watatu, lakini wala kila siku ni nyinyi wawili tu. Mama, mimi na Karisma hatukuona kwa ajili ya mtoto, bali tulioana kutokana na kuwa tunapendana. Halafu kingine, Karisma naamini kwamba asingeweza kuniacha mimi kama ningelikuwa na tatizo kama lake. Hivyo hata mimi sitafanya hivyo juu yake. Mama Karisma alimtizama mwanae na kumtizama Robert. Kwa hiyo nyinyi mna mpango gani kwa mfano? Yaani mufe hivyo hivyo, adaptini basi hata mtoto kama mtaki kuachana. Nafikiri ni wazo zuri pia. Karisma unasemaje? Karisma hakuwa akijibu kitu. Lali aliwapita na Robert alimuita. Vipi bwashe, mbona kama tuna ugomvi fulani hivi? Lali hakujibu zaidi ya kunena biashara zake tu. Lali, aliita Karisma na Lali alisimama. Hujamwona bwashe yako au? Aliuliza Karisma na Lali alifyonza tu kisha akaendelea na safari zake. We Lali, aliita Karisma kwa nguvu wala hakuweza kumfanya Lali asimame. Lali, aliita Karisma akitaka kumfuata Robert alimzuia. Nitaenda kuzungumza naye. Kwani mmegombana nini? Aliuliza Robert. Mimi sijui, kamuulize tu mwenyewe. Alijibu Karisma kisha naye akaingia ndani. Nini shida mama? Mama Karisma alimuonesha vyombo. Ni vyombo tu babangu, ndo hakuna anayetaka kuosha wala kushindwa. Alicheka Robert na kuanza kukunja shati lake. Mimi nitaosha mama. Maji, sabuni, karai, haya mimi namaliza ugomvi wao. Alicheka make na Karisma na Robert hakuelewa kitu, aliinama na kuanza kuosha vyombo. Sogea nioshe mwenyewe, alizungumza Karisma akitaka kumtoa Robert. Nipe brush mimi nioshe. Ilisikika sauti ya Lali na Robert alitabasamu. Robert alitabasamu, aliwatizama na kusema, mmoja aoshe vyombo, mwingine asuuze, alafu mimi nitavipanga kwenye karai. Na mimi hapa nitakausha. Alijibu Karisma na wote waliishia kucheka tu, ila Karisma alikuwa akifahamu kipi kinaendelea kati ya nafsi za wanafamilia yake. Iliamkia siku ya pili na Karisma alikuwa akiaga nyumbani. Na kwambia kabisa kama huyo mke wako ataendelea kunyanyasa, sitokaa kimya. Utapewa taraka na kurudi hapa nyumbani. Sawa, alijibu Karisma akimtaka mama yake asiongee sana. Rali, mbona kama hauko sawa tu na tunaenda mjini? Nahisi huzuni sana kumwacha mama yangu na huyu mzee mlevi sana huko kijijini. Maana nani atakayembeba? Sasa tunafanyaje? Na wewe lazima uende na mimi kwa sababu utaenda somea kompyuta huku ukisubiri matokeo yako kidato cha 4. Alijibu Robert na Rali alitikisa kichwa chake. Ila haina shida, nitapambana tu, alijibu akitabasamu ili kumtoa hofu bwashe wake huyo. Safari ilianza na yalikuwa ni majira ya mchana. Wakiwa njia kuu walipishana na gari la Juliana aliyekuwa ndani na Madaraka wakiwa wanaelekea kwao.
Juliana alifika na Madaraka katika uwanja wa nyumba waishio wazazi wake na Karisma. Habari? Salama, karibuni. Alizungumza make na Karisma kwa utulivu huku akimtazama kwa umakini sana. Samahani, hunifahamu ila kuna binti nimemfuata hapa, sijui nimemkuta. Madaraka, hebu muelezee alivyo. Mama shikamoo, ni binti fulani hivi ambaye ni mweupe, alafu ana tumbo flat na nyuma kajazajaza hivi na kamguu kabia hivi kakiuchokozi. Madaraka aliita Juliana na Madaraka alitabasamu. Sasa nashindwa kuelezea vizuri, ila ni mweupe alafu mfupi kiasi na anaongea sana yani. Karisma aliuliza Karisma. Hatumjui hata jina, ila nina kijana wangu jana alipoteza simu hapa na binti yako aliyokota, hivyo jana nilizungumza naye. Ndio mtoto wako huyo, mtoto wangu wa kiume anamuita bro. Ehe, ndio huyo huyo. Mimi ni mamake na binti yangu anaitwa Karisma. Vipi, kuna chochote ameharibu katika simu ya mwanao? Hapana. Jana nilimwambia ya kuwa nitakuja kumuona leo, naomba uniitie. Karisma amesharudi kwa mumewe, alijibu Karisma, na Juliana akabaki katika hali ya mshangao akiwa anamtizama tu. Walifika sehemu ya mataa na Robert alisimamisha gari lake huku gari lingine likiwa linakuja na kupaki pembeni yake, na Collins alikuwa ndani ya gari hilo akiwa anaongea na simu. Robert alihitaji kumpatia kitu mkewe na kwa bahati mbaya alijikuta akishikilia sehemu ya horn muda mrefu tu huku akiwa anasababisha kelele. Robert, hicho ndicho kimedondokea huku chini hapa. Robert alimpatia mkewe kijibox kidogo kisha akagusa tena honi kwa bahati mbaya. Collins alitoa macho akitazama kwani alifanya mazungumzo yake yasiweze kusikika vyema, na Robert alimtaka radhi kwa kile alichokifanya. Collins alirudisha macho yake mbele na Robert alimkumbuka ya kuwa sio mara yake ya kwanza kukutana na Collins. Hivi huyu jamaa mbona anadharau sana? Aliuliza Robert, na Karisma aliuliza nani akitaka kumuona, na Collins aliondoa gari lake hivyo kufanya Karisma asiweze kumuona vyema usoni. Hunaga hata bahati ya kumuona wewe, alijibu Robert na kutabasamu. Alicheka Karisma na Lali alikuwa akiwatizama tu. Walifika nyumbani na hapo walimkuta Penina akiwa nje na Jane wakiwa wanapiga story. Wote walitulia kwa muda na kutizamana kisha wakarudisha tena macho yao kwenye gari la Robert. Alishuka Rali wa kwanza kisha alifuatia Karisma na Robert akiwa wa mwisho. Rali aliwapita kisha akaingia ndani. Nani huyo? Mdogo Karisma, alijibu Penina, na hapo alikuja Karisma na ghafla mlango wa kutokea ulifunguliwa. Ehe, imekuwaje? Mbona hii nyumba inaanza kujaa? Alitoka na maneno makali mamake na Robert, na swali lilijibika na mwanae. Inajaa watu wema na wenye baraka tele. Ehe, hata mimi naona, alijibu mama yake, na Karisma alimsalimia. Mama, shikamoo. Kutana na Jeni, mke mtarajiwa mtalaka wako Robert. Karisma alikutanisha macho yake na Jeni aliyempatia mkono ishara ya kwamba fahamiane. Taarifa ya habari yako nzuri sana, shida ni kwamba ilikuwa ni ya mwaka 23. Dada, aliita Rali na kumuuliza, naingia chumba kipi? He, mgumba saka choka kula mwenyewe anatuletea na mdogo wake. Vipi mama yako naye utamleta lini? Aliuliza Robert. Dada, mimi nadhani hakuna chumba kilichopo wazi, hivyo narejea zangu nyumbani. Hapana bwashe, utabaki hapa hapa. Jeni, nafikiri utoe nguo zako na upeleke chumbani kwa Penina. Chumba kile ulichoweka nguo zako ni chumba cha wageni wa kiume. Sawa mume wangu, alijibu Jeni, na Karisma alitoa macho tu akizidi kumtizama. Hebu tuende ndani. Robert alimshika mkewe mkono na kumsogeza mama yake kisha akamuingiza mkewe ndani. Collins alikuwa ndani ya ofisi yake huku akitazama picha ya mkewe Kathe, na Lei aliingia ndani. Baba, aliita Lei, na Collins alitengeneza tabasamu usoni mwake. Nimekuja na PPA yuko nje pamoja na baba mkubwa Joshua. Umefuata nini huko? Baba amesema tuje tu. Sawa, unataka nini? Unamtizama nani? Aliuliza Lei akisogeza picha aliyokuwa akiitazama Collins akamuona Kathe. Mama ndio unamtizama? Yep. Umemmiss eh? Ndio. Hata mimi nimemmiss mama. Alizungumza Lei na kutabasamu akimtizama Collins. Aisema mama, hata tukubaliane hivyo. Tulikubaliana kwamba nikupeleke na unipeleke wewe Penina. Nitafutie namba zake sasa ili nikupeleke, alijibu Juliana. Hizo sahani za uongo aise, ndo ambazo wakati zipendage mimi. Sawa, na mimi nakupeleka nikimkosa basi. Twende. Umeshaanza visa vyako eh? Alijibu Madaraka akiwa anamfuata Juliana nyuma. Hawa wako na shida gani? Aliuliza Joshua na kupita na mwanae Pipo akielekea katika chumba cha Collins. We, haya muda umeisha. Twende nyumbani. Bado bana.
Nenda nyumbani, alizungumza Corin kauli moja tu, na Ray alishuka kwenye kiti huku akiwa anamfuata Joshua. Ray, aliita Collins na kutabasamu. Baba nakupenda eh? Nakupenda pia baba. Haya, nendeni. Ray alitabasamu tu na kuanza safari akiwa na Joshua pamoja na Pip. Alichukua simu yake ya mezani na kupiga mara. Ina maana bado tu hujampata huyo mwanamke aliyeniibia pete ya mke wangu? Bado inakuwa ni ngumu sana kumtambua ukizingatia kuwa hakukuwa na CCTV kamera, na wewe kama ulivyosema kuwa hukumtizama usoni, hivyo inakuwa ni ngumu sana, alijieleza aliyekuwa amepewa kazi hiyo na Collins. Collins alikata simu yake kwa hasira na alibaki akikumbuka tu tukio lile la kupamiana na Karisma. Harufu ya perfume aliyojipulizia ndio ambayo ilibaki katika neva za fahamu zake. Nitampata tu, alijisemea mwenyewe, na kisha alipiga simu kwa sekretari wake. Shami, mwambie Madaraka aje. Ametoka na mama yako Juliana? Aliuliza Corin. Ndio. Huyu mpuuzi kama amempeleka kwa yule mwanamke nitamzibua. Alitaka kumpigia Madaraka ila akajikuta akiacha na kuchukua simu yake kisha akatoka nayo ofisini. Huku akiwasha GPRS yake na kutizama wapi gari la mama yake lilipokuwa limeelekea. Madaraka na Juliana walifika chuoni na hapo walimuona Jane na Penina wakiwa wamepanda bajaji wakionekanika kutoka chuoni. Fuatilia. Weka hela mafuta baki kiganjani, alizungumza Juliana, na Madaraka alitoa pesa akampatia. Pesa tu na unakufa siku sio nyingi. Juliana alicheka kisha aliwasha gari na kuanza kuifukuzia bajaji nyuma. Penina na Jeni walifika nyumbani kwani kuna jambo walikuwa wamelifuata chuo mara moja tu na kurudi nyumbani kwao. Hapa ndo huenda anakaa hapo. Sio tajiri sana kivile, ila hana maisha ya dhiki pia. Unavyoona mtoto class kabisa na anapanda bajaji ya private kabisa. Utaweza kuhudumia? Mbona ile ni amesimama muda mrefu sana, unasubiri nini hapo? Alijiuliza Collins aliyekuwa akifuata gari la mama yake kutumia GPRS. Bro, dakika 5 zimeisha. Ukitaka nikae zaidi hela. Kama banki vile, utachuma tu twende, ili mradi tu nimeshajua mtaa na nyumba anaoishi inatosha. Kwa sababu yuko kwangu nitamchinja mwenyewe. Juliana alicheka na kusema, unaona kama rahisi eh? Haya, ngoja uone kama sitakula fedha zako wewe. Aliwasha gari na kuliondoa, na wakati huo mlango ulifunguliwa na alitoka Karisma akielekea dukani. Collins alifika eneo lile alikuwa amesimama mama yake pamoja na Madaraka na kubaki akiangazangaza macho, kwani nyumba zilikuwa ni nyingi sana na zilikuwa zimepangana vyema. Ndo anakaa wapi sasa? Alijikuta akijiuliza swali hilo na kushuka ndani ya gari, kisha akavaa miwani yake na kukunja nne kama vile alikuwa na miadi na mtu. Geti lilifunguliwa na Robert alitoka akiwa na gari lake huku akimuona Collins mbele yake. Hata silisalimii leo, alijielezea Robert, na alimpita Corin ila alirudisha gari nyuma na kumsalimia. Vipi habari, kuna jambo ambalo nataka kuuliza au kuna mtu namtafuta? Mimi ni mwenyeji wa mtaa huu, nimekulia hapa kuanzia mtoto pia baba. Corin alifungua mlango wa gari lake kisha akaingia ndani na kuwasha gari kisha akaondoka eneo lile. Bro, aliita Lali aliyekuwa akifunga geti na aliacha kisha akatoka na kubaki akipiga kelele tu, bro bro bro, lakini sauti yake haikuweza kupenya masikioni mwa Collins wala Robert. Hivi huyu punda huyu anajikutaga nani sasa kwa mfano? Eh? Sema na mimi kelele kimezidi. Yaani nashoboka na yeye tu utafikiri dem. Collins alikuwa ndani ya ofisi yake na alifungua tai yake huku akijiuliza alikuwa anamsubiri nani pale. Aligeuza picha ya mkewe Kathleen akaitazama kisha akavuta pumzi ndefu na kuitazama kidoleni mwake kwani alikuwa na pete ya ndoa. Nini? Zilisikika sauti mbili za kike zikiwa zinauliza kwa sauti kubwa sana na kutabasamu. Milioni 80? Yaani unamaanisha hii pete ina thamani milioni 80? Aliuliza Penina, na alipojibiwa ndipo alipokuja kupiga kelele yeye pamoja na Jeni. Then tunauza. Jeni, ni ya Karisma hii, kumbuka kwamba nimemuomba tu pochi yake. Na Karisma ni mke wa nani? Mimi siwezi mruhusu achezee fedha za familia zetu namna hii. Milioni 80 hiyo si ni sawa na lile jumba lenu lote. Tena hii pete inazidi thamani. Alizungumza Jane akiwa anamshawishi Penina. Ndiyo tunauza, unatupatia kiasi gani? Kwa kweli hapa ni jeweli ndogo sana, hatuwezi kununua pete ya thamani namna hii, lakini muende hapa. Alitoa kadi na kuweka mezani. Asante, alijibu Penina na kutoka na Jeni kwa furaha kabisa wakielekea sehemu husika. Sonala aliwatizama kisha akaitazama ile pete.
Ngoja niwaitie mwajili wangu kwani pete hii ni ya thamani sana na pia tunahitaji risiti yake ili tufanye biashara kihalali kabisa. Basi tupatie pete yetu. Huo muda wa kuanza kupelelezana kama hutuamini basi. Samahani, ila kama nilivyoweza kusema kuwa tutahitaji risiti kwa ajili ya hii pete, kwani imeripotiwa kupotea kwa pete za design hii na hizi zilikuwa ni couple ring. Hivyo kwa hiyo unataka kuturusha sio? Penina, tukamuite wifi. Yeye ndo ambaye alisema kwamba ana shida tuiuze pete kwa ajili ya matibabu yake. Jeni alitoka kiujanja huku akimkokota Penina aliyekuwa bado king'anizi tu aweze kuipata ile pete. Wewe unaona kabisa kimeshanuka alafu unang'ania pete. Inamaanisha kwamba hii pete sio kaka yako. Sasa hapa nimepata dalili nzuri kabisa ya kuweza kumsababisha Karisma na kutoka kabisa katika nyumba yenu milele. Na hapo lazima tutasaini talaka. Halo, nakuja. Ilikuwa ni sauti ya Collins aliyetoka resilesi katika ofisi yake huku akiwa anapiga simu polisi. Nimeweza kumkamata mwizi ambaye aliniibia pete yangu. Wifi, sisi tulienda nikatazame tu thamani ya pete, ila ndo hivyo wakanilazimisha kwamba tuwauzie. Tulivyokataa wakaanza kulita wezi. Ndo ikabidi turudi hapa nyumbani. Pumbavu, hawa wezi wakubwa, nipeleke huko huko. Alizungumza Karisma kwa kujiamini bila kujua kuwa mwenye pete na yeye alikuwa ana hasira sana juu yake. Hebu fikiria pale watakapokuwa wamefika dukani alafu wanakutana. Inaonekana kwamba aliyekuwa na pete hiyo ni Karisma, alafu mwenye pete mwenyewe ni bwana Collins. Mambo yatakuwaje? Alafu chukulia kama ndo polisi wameshafika pale dukani. Nini kitakachotokea? Mambo yanazidi kuwa matamu. Kesi ni ndugu wa mume bwana. Yaani huku ndugu anaharibu ndugu wa mume, wakati huku ndugu wa mwanaume mwingine wanapambania kumpata huyo Karisma. Mambo yaliishaje? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu, simulizi ndugu wa mume. Ukiingia SMX app sisi tunapatikana mpaka mwisho, lakini pia ukija WhatsApp pia 0677062012 utaipata pia simulizi hii. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Ndugu wa mume, mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhani.